Nini kifanyike ili kupunguza ama kuondoa migogoro ya familia hasa ile ya mirathi?
Wakati mwingine pia sisi matatizo tunayasababisha. Wewe uko mjini una nyumba moja, pata watoto wako watatu tu basi wanatosha. Watoto watano sita nini? Ilinde familia yako dhidi ya mikono ya ndugu.
Kabisa.
Ehe, ukiwachekea chekea ndugu hao wakati ukiwa mzima, hata ukifa pia wataichezea familia yako.
Sure. Mm. Kuna mzazi mmoja ashawahi watoto wake, hizi mali mnazoziona mimi sijachukua kwa babangu, nimezitafuta kwa jasho langu, na nyie
Eh, eh.
Kwa hiyo
Na nyie mkatafute za kwenu.
mtatafuta.
mali ni hazina, lakini tukifa tunaziacha. Watu tunatafuta kwa nguvu kubwa, lakini endapo tukifa tunawaachia watu wengine. Nyie mnaonaje hili swala? Labda sisi tule bata tu,
Ah, utafuta tu.
tutafute tu.
Kama una familia, una kizazi unakiacha, kwa nini usitafute?
Eh.
Tafuta.
Sasa mimi nahangaika kabisa, nanunua nyumba yangu kali kabisa, najua nitakaa milele, alafu nakuja naachia watu
Mm.
Basi usitengeneze familia.
wengine.
Eh.
Na kitu kingine inaweza afilisi hata familia yako, akaja akachukua mtu mwingine kabisa.
Mm.
Sasa misingi ambayo unaiacha kabla hujafa.
Ah.
Unajua kifo ni usingizi eh?
Ah.
Kwa hiyo pale nyumbani hata kama unamiliki baskeli, wewe acha misingi.
Mm.
Mabaskeli hii ni kifa inakwenda kwa nani?
Mm. Yani mali bila daftari.
Simple tu. Huisha bila habari.
Yeah.
Sawa bana, mali bila daftari huisha
Bila habari.
Bila ba.
bila bahati.
Mm.
Sawa, karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Mada yetu ya leo inasema kwamba nini kifanyike ili kupunguza ama kuondoa migogoro ya familia hasa ile ya mirathi. Niko hapa na Kiepo Benedicto lakini na Apostle Master. Mimi naye kuongozea mada hii naitwa Godlisten Michael. Karibu tujiunge wote mwanzo wa mada hii mpaka atakapofikia mwisho. Migogoro imekuwa ni mingi hasa hasa kwenye familia, wanasema ile ya mirathi. Tukiachana ile mipurukushani ya baba na mama, sijui jirani, mirathi ndio imekuwa ndo gumzo.
Mm.
Hii imekaaje?
Mm.
Kitu gani tufanye ili kuweza kupunguza ama kuondoa kabisa kwenye familia zetu?
Mi nafikiri wazazi waweke misingi mizuri kwa familia zao.
Misingi.
Yaani kama unaona kabisa wewe maji ya jioni, anza kuweka vitu sawa.
Au ndio ile umesema.
Tena uwanja umeinama, unajiweka sawa.
Weka sawa mapema tu, usisubiri mpaka watoto waanze kukukaba sasa.
Kwa hiyo unaanza kuandika au inakuwaje?
Vitu kama hivyo unaanza kuandika au unaweza ukaandaa wale ambao unaona kidogo zina chaji, maana kuna watoto wengine unajua akili hazijakaa sawa,
Imetofautiana
Sasa Apostle unasema kuna
zinatofautiana.
Unaweza ukamwachia mtu kesho asubuhi anaenda kuuza.
watoto. Sasa hata Apostle nimesikia unasema tuangalie ambao akili zina chaji.
Mm.
Wale ambao sasa zimeisha chaji au inakaribia kuisha. Kebo,
Yeah.
Eh,
kuna wale ambao sasa huyu anasema zina chaji na wale ambao zinakaribia kuisha. Vipi ukampatia yule mwenye chaji na yule ambaye zinakaribia kuisha akapata wivu?
eh.
Kwani si ndo tunarudi pale pale kwenye migogoro?
Mm.
Yeah, actually unajua kwenye mirathi, unajua kwanza migogoro mingi ya mirathi inapatikana mjini. Yaani ukitaka kufahamu, migogoro mingi sana inapatikana mjini.
Yeah, sure. Mm. Sure.
Lakini sisi tuliokulia vijijini maeneo yapo mengi sana. Baba anaambia chukua naye maeneo hadi maeneo mengine hadi unasema
Mm.
Inabaki.
ili nitatumia kweli.
Mm.
Kwa hiyo huna haja ya kugombana ndugu yako kwa sababu ya maeneo.
Mm. Mm.
Lakini kwa mjini kinachomata sana sana sababu ni mali, labda ni gari, nyumba.
Haya,
So mara nyingi kwa familia ambayo inakuwa smart kama baba, wakati unakuwa kama jipangilie tu.
Mm. Mm.
Wakati mwingine pia sisi matatizo tunayasababisha. Wewe uko mjini una nyumba moja, pata watoto wako watatu tu basi wanatosha.
Mm.
Watoto watano sita nini?
Akepo.
Unajua hivi vitu sometimes tunaacha matatizo kwenye hii dunia eh.
Watoto watatu. Eh,
Watoto wako watatu, mmoja atamiliki gari, mmoja atabaki na nyumba, mmoja atapewa uwanja. So maliza matatizo.
Sasa kuna ile kauli inasema, umekuja duniani kuijaza dunia,
dunia
Ah, sasa hiyo kauli sio kwa kila mmoja.
itakuwaje na mmoja?
Kwa wale watu vijijini wanafaa.
eh, eh.
Yeah.
Sasa yaani
Kwamba eh, eh,
Hii kauli ya kuweza kujaza dunia, yani kimsingi kwa watu wa mijini hii haiwafai.
eh.
Kwa wale watu wa vijijini
haiwafai, inawafaa vijijini.
Alafu ni kibongobongo tu, mi naona mbona kwa wenzetu huko nje, yani wamewekewa hadi maximum ya watoto kabisa.
inawafaa.
Yani kwamba ni watoto wawili, ukizidisha yeza ufe wewe au afe huyo mtoto.
Sasa hiyo unafikiri ikija Tanzania itakuwaje?
Yeah, so unajua hii kitu tunachukua kama utani, lakini kimsingi mzazi baba mwenyewe, watoto wengi pia huwa wanasababisha matatizo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia sitazungumza kwa idadi ya watoto. Lakini pia kuna ndugu wa nje. Unajua ukiwa mwanaume, ukiwa baba kwenye familia, cha kwanza ilinde familia yako dhidi ya mikono ya ndugu.
Kabisa.
Ehe, ukiwachekea chekea ndugu hao wakati ukiwa mzima, hata ukifa pia wataichezea familia yako.
Sure. Mm. Wataichezea sana.
Yeah.
Yaani kweli.
Sawa. Kepa nakwambia linde familia yako bana dhidi ya ndugu, maana ni hatari zaidi.
Of course.
Mm.
Sawa. Sasa chanzo kikubwa kinakuwa kinaweza ikaja ikawa ni mali ama ikawa ni mzazi mwenyewe akampendelea mtoto mmoja au akaonyesha upendo kwa mtoto mmoja. Chanzo hasa kinakuwa ni nini? Ni mali zile ambazo zinabaki ama ni mzazi mwenyewe?
Mm-mm. Yaani uwezo ukasema anampendelea mtoto mmoja, mzazi huwa anawapenda watoto wote.
Mm.
Yaani mzazi
Sasa wewe
Hapo Apostle anakuelewa.
anawapenda watoto wote, hawezi akaacha
Kieko eti anapenda watoto wote akupe gari afu mimi aniambie simamia duka.
Mzazi, kwa nini nasema hivyo? Mzazi anawapenda wote, ila mzazi kuna mtoto ambaye anaona kabisa huyu hapa anafaa, huyu hapa anaweza kuongoza wenzake, huyu hapa anaweza akafanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu hawezi chochote, huyu inabidi aongozwe. Na mara nyingi wale ambao unakuta mzazi hajawatilia maanani au hajawaweka kwenye mfumo wa kwake ule, ndo ambao kwaga wanaleta shida sana.
Na unajua shida iko wapi? Familia nyingi za Afrika ni ngumu sana kuandaa future. Yaani kwa mfano,
Mm.
nchi za wenzetu. Kuna yeye mzazi yeye ameshasema mali zangu nikifa zitapelekwa kwenye vituo vya watoto
Mm.
Yatima.
yatima. Lakini na watoto watano, hao watoto watano nawafundisha biashara au shughuli za kufanya. Kwa urithi wangu mimi utakuwa kwenye biashara ambayo wewe unaifanya. Nimekufundisha, umekuwa hapa. Lakini mali zangu nikifa nazipeleka kwenye vituo vya kulelea watoto yatima.
Yatima. Kwa
Lakini huku sisi Afrika hatuna huo utaratibu wa kusema kwamba unaandaa biashara kwa ajili ya mtoto.
Eh, eh, eh.
Kwa mfano Apostle na watoto watatu. Mmoja akakufundisha biashara ya kulima mpunga, bana mashamba haya hapa utalima.
Mm, mm,
Wewe twende tukakufundisha biashara ya duka, maduka haya utasimamia.
mm.
Unafikiri kesho watagombana? Hawa watoto hawezi kugombana.
Wewe hasa umenikumbusha kitu. Kuna mzazi mmoja ashawahi watoto wake, hizi mali mnazoziona mimi sijachukua kwa babangu, nimezitafuta kwa jasho langu, na nyie
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo
Na nyie mkatafute za kwenu.
mtatafuta.
sasa ndo nasubiri hapo tu waje.
Eh.
Watatulia tu, ila wanasubiri akishavuta tu wanakuja kuzitumia.
Wengine unajua ndio maana kesi zile ya kusema baba mzazi ameuawa kwa sababu ya aondoke
Eh. Mm.
Mali.
watu warithi
Mm.
Bongo tunalogana sana.
yanatokea kwa sababu ya situation kama hizo.
Mm.
Tunatiana sumu.
Lakini unajua tatizo, tuseme tu ukweli, Mungu anaweza akakubariki watoto watatu, lakini sio wote wanaweza akawa perfect, kwa mfano kwenye tabia na mazingira mengine kama hayo, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Lakini cha kukifanya wewe kama mzazi, katika wale watoto watatu kuna mmoja tu atakuwa na sifa ya uongozi, ana sifa ya kuongoza.
Mm. Ngozi kabisa. Mm.
Kwa mtengeneze yule aje kuwa msaada. Unajua hizi roho za wivu, roho za chuki zinatengenezwa.
Mm.
Kwa msaidie mtoto mmoja ambaye atakuwa msaada wa kusaidia wengine wasio na
Zinajijenga.
Ah, wengine.
chuki. Yeah. Mm.
Sawa. Mzazi ambaye unatusikiliza na kufuatilia FGA TV, andaa mtoto ambaye unahisi ukimkabidhi vitu vyako anaweza akaongoza familia hata wewe siku ukiwa haupo.
Mm.
Sasa tunataka tufahamu ni njia zipi za mzazi ambazo anaweza akatumia kuacha mirathi. Unaweza tukasema akaacha mirathi lakini akampatia mtu ambaye akashindwa kuiongoza familia au ndugu zake wakaja
Mm. Mm.
Mm.
Kuvamia.
kumuingilia yeye ama kusababisha mtafaruku ndani ya familia, ikatokea vifo na vitu vingine.
Mm.
Tuna mbinu gani ambazo mzazi anaweza kutumia kuacha mirathi kwa ajili ya kuweza kuendeleza kizazi chake?
Mi nafikiri njia ya kwanza au naweza nikasema cha kuanzia nacho, hata kama hujui kwamba utakufa lini wala utaondoka lini au utapotea lini.
Mm. Mm. Mm.
Njia ya kwanza, hebu anza kuitengenezea familia yako ile namna ya kuwakutanisha na kuwafanya wawe wanatafuta vitu vyao kabla ya vya kwako. Yani anza kuwakutanisha familia yako, uanze kuambia bwana, kuna leo na kesho, hebu anzeni kujiandalia mazingira yenu taratibu taratibu taratibu, unajijengea na wewe mji wako taratibu. Usiwaite ukawaambia tu bana, sasa mimi naona kama hali ni mbaya, kwa hiyo tunapoelekea nini.
Mm. Hali mbaya.
Ukifanya hivyo utawajengea mazingira ya kukuangamiza wewe mwenyewe, yaani unajijengea mazingira ya kujiangamiza wewe mwenyewe mapema.
Mm. Mm.
Sasa.
Kwa hiyo anza kuwakutanisha mapema ili uwape ile miongozo.
Yeah. Yeah, kuna kitu ameongea hapa Apostle kikubwa sana. Watengenezee familia yako, watoto wako, mazingira ya kwamba ya kuona hata kama wasipokuwa na cha kwako bado wanaendelea kusurvive.
Mm. Mm.
Unajua haya matatizo yanatokea kwa sababu mtoto anakuwa hana namna ya kusurvive kwenye huu ulimwengu.
Kabisa. Mm.
Lakini kama ulimuandaa mapema anaweza kusurvive bila kutegemea mali zako.
Mapema.
Ndio kitu ambacho nimekisema hapa. Kama unasomesha msomeshe hadi afike level kubwa apate kazi, kama ni biashara mfundishe biashara na vitu vingine kama hivyo. Ili kesho hawezi kupata akili ya kwenda kukuzuru wewe au kuwazuru ndugu zake kwa ajili ya nini? Ya mirathi. Mimi na wewe tutakuwa mashahidi. Kuna familia leo Mungu kawabariki watoto wote wana kazi, wana biashara za kufanya, hawahangaiki na mali za wazazi wao. Yaani kabisa.
Mm.
Yaani kule kijijini labda baba na mama wamefariki, kuna mtu amweka, bwana wewe kaa hapo, ishi tu bure, usilipe kodi, angalia hizo mali.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia hata zile za watu ambao wanafanya matukio ya migogoro ya mirathi, wengi sana kwa wanakuwa sio watu ambao wana tabia na maadili mazuri.
Eh.
Sikia huyu mtoto huyu anakuwa anavuta bangi huyu.
Mm.
Mtoto ni muhuni sana, anacheza kamari. Kwa sababu mzazi mwenyewe alishindwa kumwandalia mazingira mazuri.
Mazingira mazuri.
Kama umemtengeneza mtoto ana maadili mazuri, anafanya kazi yake, anajua njia za kuingiza kipato, hawezi kusababisha migogoro ya mirathi.
Mm. Mm.
Kwa cha kwanza ni hicho kama Apostle amesema, lakini cha pili tujifunze kutengeneza mali zetu kisheria pia.
Mm. Mm.
Tukizitengeneza mali zetu kisheria pia inakuwa ni rahisi pia kwenye kuwalinda.
Yes, sana.
Hata tunasema ndugu, ukifa ndugu anakuja kuchukua. Kama umerejista kisheria, ndugu hana nguvu kwenye hiyo mali.
Mm.
Ndio nilikuwa nataka nizungumzie hilo. Tumeongelea upande wa familia ya mtoto na baba na mama, lakini kuna ile mzazi amefariki alafu anakuja anko, anakuja shangazi, anakuambia ni vya kakaangu. Sasa nilikuwa nataka nifahamu hapo tunawezaje sasa kuweka vizuizi ambavyo vinaweza vikazuia mali zile stahiki vikaenda kwa watoto wa familia husika.
Mm.
Ukiondoa hii kuweka kisheria, cha pili tuambiane sisi wanaume bwana.
Mm.
Wakati mwingine familia zetu tunazijua, si ndio?
Mm. Ndio, ndio.
Nenda ka invest mbali huko. Ondoka mkoani kwako, nenda ka invest mbali.
Eh, sehemu nyingine.
Usifanye ndugu zako wakajua mali zako
Mm.
Akajua mali zako.
ambazo umeinvest huko.
Zote
Matatizo mengine sisi tunayakaribisha tu. Lakini kitu kingine kama hicho, ukirejista kisheria pia inakuwa rahisi.
tunajitakia wenyewe.
Alafu usiweke karibu ndugu zako na mali zako. Unajua watu wanafikiri kama hii ni roho ngumu, lakini sio roho mbaya.
Mm. Mm.
Hiyo ni usalama wewe na watoto wako na mke wako.
Mm. Wako wako.
Yeah.
Mm.
Da, jamii yetu imekuwa, lakini migogoro ya mirathi imekuwa ni hatari.
Eh, eh.
Unaweza ukasema mtoto labda ndo ataleta mtafaruku, lakini akatokea ndugu tu baki huko akaja akang'ang'ania, naye anakwambia ni za kaka ama ni za dada,
Yeah.
Mm.
akazing'ang'ania. Kwa hiyo mzazi, nafikiri una namna nzuri ambayo umeipata hapa katika ambao watu wanajadili mada, ili uweze kuweka mirathi yako vizuri, ili iweze kusaidia kizazi chako.
Mm.
Sasa kwa kumalizia malizia, naona na muda wetu unakwenda kukimbia au muda wetu unakwenda matiti.
Mm.
Nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja kwamba je, tukikaa na ndugu zetu, kwa mfano unaishi na anko nyumbani, unaishi na anti, naye anaweza akaja akawa ni chanzo cha kung'ang'ania mali, ama unaweza ukafanya nini ili hata kama unaishi naye asiweze kuzitumia zile mali ukazikabaki kwenye familia yako,
Mm. Ah, ishi naye kama ndugu. Yaani kama alivyosema Kiepo hapo, unajua yule ni ndugu.
yani akae tu pale kama ndugu.
Hata kama yuko pale sidhani kama anaweza akafahamu vitu vyako vyote. Kwa hiyo kuna vitu vingine unajaribu kuishi naye, kuna vya kwako vya kwako, vya kwake vya kwake, japo uko naye pale. Yaani mambo yako mengine hata kama unamshirikisha ni ndugu sana. Ila mambo yako mengine jaribu kuinvest.
Mambo binafsi uyaweke kivyako.
Ehe, alafu pia unamjengea ile ya kitu ya kujua kabisa huyu hichi ni kitu chake.
Mipaka.
Sawa sawa, mipaka tunataka tuweke mipaka.
Mipaka ile. Nafikiri tumeelewana mipaka.
Sasa kitu cha mwisho kabisa cha kumalizia, nataka nifahamu ni muda gani sahihi kwa mzazi kuandaa mirathi, kwamba akiwa anakaribia
Amna, unajua muda wote wa maisha
kufariki.
Mm.
ambao upo, ukishapata mali yoyote ile wewe iandikie mirathi. Unajua kufa bwana, kufa ni kama usingizi tu.
Kabisa.
Unaweza ukajikwaa hapa ukadondoka ukafa. Kwa hiyo kwa wewe mzazi, muda wote wa maisha yako ambao upo, ukipata mali yoyote register kwenye mirathi, iandae mapema. Kuna watu washatoka kununua magari, wametoka bandarini wanafika nyumbani wamefariki. Mtu ametoka kununua uwanja jana na leo anafariki.
Kafariki.
Mtu ametoka kuzindua nyumba yake leo, kesho anafariki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani ni muda wote ambao unapata mali, hakuna muda wa kusema sijui nikaa miezi miwili, hapana.
Mm.
Wewe muda wote unaenda kaandikishe ya iwe ili mali iwe salama.
Wewe nenda mapema.
Sawa, muda sahihi Kiepo anakwambia endapo utapata mali, wewe bwana orodhesha mali zako na endelea kupangilia vizuri ni nani ambaye anastahili kuendelea kuziendeleza mali zako ama kile kitu ambacho umekiandaa.
Pia usimjengee familia yako au ndugu, usijenge ile zana ya kwamba afahamu kabisa unamuandalia kitu. Yaani wewe unaandaa kitu kwa ajili yake cha baadaye.
Sio kwamba nina gari sasa hivi. Yaani kwamba unamwandalia au unakuwa unaonyesha sasa hivi nina kitu fulani na kitu fulani.
Ah, hivyo sawa. Yaani usimjengee mazingira ya kwamba ajue kwamba ukitoka tu wewe yeye ndo anafuata kumiliki.
Hizi ni za fulani.
Ndio.
Ila wakati umezungumza kitu kikubwa, wakati mwingine fanya siri inasaidia watoto pia wasibweteke.
Basi kabisa.
Unajua watoto wetu wa Afrika hawa.
Eh,
Sawa bwana, watoto wa Afrika wanaonekana ni wavivu sana.
sasa.
Sawa, asante sana mtazamaji wa FGA TV. Nafikiri umepata kitu sahihi ambacho ulitakiwa kukipata kupitia mada yetu ya leo tuko na discuss hapa. Mirathi ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya siku hizi. Niendelee kukushukuru kwa sababu umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Niliyekuongezea kipindi hichi ni Godlisten Michael, lakini nilikuwa na Apostle Master pale, nilikuwa na Kiepo Benedicto. Tukutane wakati mwingine.